William Ruto, there is a lot of confusion in your government. There is confusion. There is a lot of mix in this government. Things are not working right. Tangu umeingia kiti ya urais, kuna shida kwa taifa la Kenya. Wewe mwenyewe ni kama hujielewi. Kama unajielewa, huoni ile kitu inafanyika in your presence as president. William, kuna kitu hapa nataka uone hiyo confusion yenye nakuambia na usikize vizuri sana. Ama mtazamaji mwenye anasikia hii habari. If you share this, I know it will reach so many people across the country. Kitu ya kwanza, inawezekanaje wewe ndiye rais wa Kenya, uko na wabunge, uko na mawaziri, uko na ma PS, askari wanafanya kazi chini yako kama serikali. Alafu from your government you blame opposition, akina Rigathi Gachagua, eti kuna maaskari ambao si waaminifu wako kwa serikali yako. As the commander in chief unasema kuna maaskari, inasemekana, nimesikia watu wako wakisema kuna maaskari ambao si waaminifu wanatoa siri za serikali kwa opposition ama wamepartner na opposition, eti sasa hao ndio watu wanaua wa Kenya. How low can this government be? What is that reasoning? Let me just remind you one thing, William. You are the president who is supposed to protect the lives of the people you lead, lives of the people in your country. That's the constitution. Unless you don't understand your role as president. Now today, hii kisanga imefanyika ya Ochieng, ya nini Ojwang. Ojwang, askari wameenda mpaka kwao kwa boma, wakamtoa huko. Maaskari amefikishwa kwa kituo cha polisi, wameregister kwa occurrence book hizo details. Alafu mwananchi aliyepiga kura labda ndio ukakuwa rais ama akapigia Raila Odinga ambaye ako kwa broad based government today, akakufa kwa mikono ya polisi. Whether alijiua ama aliuawa, the government is responsible. Either government is not understanding its work ama government ndio ilimuua. Ni mara mbili. Simple as that. Hakuna lugha ingine. Because government, you Ruto, you are supposed to protect the lives of the people you lead. Alafu kazi ya polisi ni kulinda mwananchi na kumaintain the rule of law and the constitution. Lakini mtu Mkenya akifa kwa mikono ya polisi, chambers, cell chambers hapo ndani, raia anakufa huko, whether alijiua ama aliuawa, government is responsible. Lugha gani nyingine tunafaa kuongea? Ruto, there is confusion in your government. There is a lot of mix. Serikali haijielewi, haijui mbele na nyuma ni wapi. Ukisikia majority Kenyan say Ruto must go, usiwa blame, sababu akili yako unatumia kuona vitu iwezi linganishwa na akili ya watu karibu milioni 30 na who are saying Ruto must go. You must call yourself to a meeting. What's going on in the country? Unajua your government ndio inaongea mambo ya Mungu mara 10, mara 20, mara 50. Your government. Government ya Uhuru Kenyatta ilikuwa inaongea mambo ya, si mlikuwa mnasema mambo ya pombe, walevi, hawajielewi, wameshindwa kuongoza taifa. Hey, sasa yako, where do you group yourself? Where do you classify yourself as president? Mwenye anamjua Mungu, mwenye anaenda kanisa, Rachel anaomba kila siku, intercessor. Lakini watu wamekufa mysterious deaths. Ama hii damu kuna mahali inapelekwa, hii damu ya Wakenya.
When you hear people say, you can't kill us and lead us, people mean business. Na we mzee Raila Odinga, Were, MP Were amekufa ukiwa kwa broad based government. Kuna kijana aliuawa pale Molo, alikufa Molo, aliuawa pale Molo, bado mkiwa kwa broad based government, ambayo huyu kijana ni Mjaluo. Were amekufa ni Mjaluo mkiwa kwa broad based government. Leo hii kijana ametolewa kwa boma pale Homa Bay, Mjaluo amekuja kuuawa hapa ukiwa kwa broad based government. Something is not right. Something is not right. Someone must be playing something somewhere. This is a matter of concern. Hii kifo ya huyu kijana ni concern ya Wakenya sasa hivi. That is a Kenyan. Lakini why in this broad-based government people from Odinga's whatever region wanauawa, wanakufa? It's a matter of concern. This should be a public debate. Members of parliament, if members of parliament you are complaining like I do, you complain like I do. Kuna kitu kingine nimekuja kugundua kwa watu wenye wako kwa serikali wote, mnataka kuongea hiki, mwingine aongea kile, mwingine kile, so that you mix the whole issue. Nimesikia Karen Nyamu akiongea zake, nimesikia Kimani Ichung'wah akiongea zake, nimemwona Peter Kaluma akiongea zake, nimeona viongozi tabaka mbalimbali, kila mtu anaongea zake. You are mixing the people of Kenya. Hiyo ndio game mmekuja hapa kutubalance. We know the truth. That guy, the blood of that gentleman, Albert, will haunt this government, will finish this government. People will not have peace. Mwende mpaka mtoe mjamaa kwa babake, kwa mikono ya babake. Mnamdanganya eti ni police station anapelekwa. Mnasafiri naye mpaka Nairobi, mnamuua. You kill the innocent Kenyan. I know that boy voted for Raila Odinga. I have not heard even from Odinga speak. Ama watu wanapewa makafara kila mahali hapa na sisi hatujui. What is this government? Hiyo is not accidental. Ni kitu maaskari wameamka, wameenda mpaka kwa village, wamechukua kijana, wamekuja wamemaliza yeye. Dunia gani hapa watu wanaishi saa hii? Ah, Ruto, Ruto, you have failed. Bro, you have failed.